This thing graduated and it continued as we go on. You can just imagine the whole population had no health facility, had no education facility. By the time the rest of the country, by independence time, we had only about 4 primary schools. That is in Bungule, Rukanga, and Makwasinyi. Should be 3, not 4. Those were the only, at independence we had, the whole area had only 3 primary schools. So you can just imagine the rate of literacy was very high. So with the illiterate parents were producing illiterate children, you can just imagine there's no movement. So these people is just dependent on the traditional way of survival. Again, if you go to those secondary school and primary school, you see the number of the locals is very low. The most of the people are just coming from outside to come and get education. Like we say, in Kenya, you can go anywhere to gain experience, like in education. We don't dominate like other areas.
Utakuta jamii nyingi, hata ukiangalia hapa kama hawa wako hapa, nyumba ile wanaokaa pale, unaona hata si nyumba ya kustahili watu ambao kwa karne ya sasa. Ukitembea zaidi ndani ndani utakuta bado kuna changamoto zaidi zaidi. Tukija kwa masuala na mashamba, utakuta watu wengi kama umri wangu wengi hawana mashamba.
Wakati vijana tulipoona kwamba hakuna hata viongozi wale wanatetea vijana ama generation ile ambaye inakuja, tukaamua sisi kama vijana tufanye revolution, tushikane kwa umoja, tukomboe mali yetu, kwa sababu there is a many youth ambao wako jobless, na hizi mashamba zetu za Kasighau they are rich in mineral, ambapo sasa hii hapa vijana ambao wamekuwa accommodated na hii area ambayo iko na madini, they are around 500 youths wale ambao wamejipa kazi na wanapata income zao, wanaendeleza familia zao na wanaendeleza maisha yao pia. So hata sisi tunaweza sema tumefurahi kwa huu muungano wa vijana, kwa sababu naona tutakomboa ardhi zetu kwa kupata nguvu zaidi hapa ya kipesa.
Mahali hapa panaitwa Kivutambeo, ambaye ni sehemu ya kuvutia watalii ambao huja kupanda kwa haya majabali ama miamba. Na zaidi zaidi biashara nyingine ambayo tumeanza juzi juzi ni ile ya paragliding. Watu wanakuja na parachutes, wanaruka kutoka mlima huu mpaka wanaenda kuanguka pale kwa viwanja vya shule, aidha uanguke kwa kiwanja ya Rukanga Primary ama Moi High School. Na pia ukiwa hapa juu Kivutambeo ni mahali ambapo unaweza ona kilele cha mlima Nyangala vizuri, ambaye ni hilltop. Alafu pia ukiwa hapa kwenye hii kilele cha Kivutambeo unaona mpaka sehemu ya Tsavo West, unaona mpaka kule Kanjaro, unaona mpaka hizi Usambara Mountains za Tanzania unaziona vizuri. Na pia ukiwa pamekuwa clear asubuhi ama jioni, unaona sehemu za pia kilele cha mlima Kilimanjaro utakiona ukiwa hapa.
We are the Kasighau people. We belong to this mountain and the surrounding. Why are we not given the priority? Why can't people listen to our needs? So that's my fear. Unless something is done, then I think there will be a crisis. Because like somebody knows his rights and then we will say that people are violating the law. But here is a situation where the population is increasing and the land is still remaining. And we have made a lot of efforts to reclaim that land, but fruitless. So that's the position I'm seeing, unless something is done.